Juzi pia kuna harusi ambayo inafanyika ya Jux na Priscilla pia. I mean pia umeiona na nini, kama MC pia ulivyo nani ulivyo shughuli ilivyoenda na namna vile ambavyo unaiona pia kwako ilikuwa ni shughuli ya namna gani hasa?
Ni shughuli nzuri, familia zilikuwepo pale, watu wametoka Nigeria wamekuja, wamefanya shughuli ya kidini pale nyumbani, so traditional. Umeona, me I really like it. Na I was invited to be part of it. Sema nilikuwa niko busy busy kidogo na hizi event na shughuli za Gala Valentine, lakini kitu kizuri na niseme tu kwamba nafikiri ni time sasa ya Jux kufurahia mapenzi baada ya kuwa kwenye sintofahamu. Mashabiki zake wengi wanafahamu amekuwa kwenye mahusiano, watu wanajua jambo lipo afu linatokea ndivyo sivyo, na yeye ni mdau mkubwa sana kwenye anajiita king of heart, si ndio? Eh? King of heart kwa, lakini alikuwa anaonekana kama anakuwa sana ile broken heart, you see. So tunavyokwenda ameingia kwenye ndoa, alhamdulillah, Mungu akamjalie ndoa njema, you see, kizazi chema, na aendelee kustawi kwenye career yake ya usanii na fashion, you see, na biashara ambazo anafanya, kwa sababu tayari ameweza wakwe zake au mashemeji zake kule ni watu ambao ni biashara moguls, wako vizuri, you see. So mimi namtakia kila la heri, na ile traditional wedding imekaa vizuri sana. I can't wait for the white wedding, you see. I can't wait for the traditional wedding, you see, ambayo itakwenda kufanyika kule Nigeria. Nafikiri tayari JP 2025 kila mtu sasa anaiangalia inakwenda kwenye engo gani, na wenzetu wa Nigeria of course hawapoi. I'm pretty sure kuna jambo zuri linakwenda kufanyika Nigeria kule, lazima apokelee, lazima lifanyike kitu. Yes, na huko pia lazima Jux avae suti.
Hivi kwenye hili pia utofauti wa harusi za kwetu za Kitanzania na Nigeria, of course ni Waafrika wenzetu pia, lakini kwa picha ambayo ipo kwenye jamii wa Nigeria wana invest sana a lot of money kwenye vitu kama hivi, celebration kama hizo, wedding na nini.
Naona.
Ni nini ambacho unakiona kipo tofauti kwao na sisi kwenye sherehe hizi?
Kwanza takwimu inaonyesha kuwa Africa wedding industry wanaanza watu wa West like Nigeria na Ghana, sawa eh? Alafu East Africa hususan Tanzania ndo tunafuata.
Oh.
Yes, takwimu zinasema hivyo.
Na katika hiyo East Africa pia una maua yako pia umegusia kwenye kunyanyua.
Yes. Yes. Yes, nashukuru kwa sababu ndio maana no wonder pia nina fans South Africa, nina fans Nigeria. Nikiwa naangalia insight zangu na nakuwa naona, nakuwa nafuatiliwa, lakini pia na marafiki MCs kutoka hizo nchi, you see, wanaangalia nachokifanya na mimi naangalia nachokifanya, tuna interact sana. Sawa, kwa hiyo wedding industry ya Nigeria ipo juu sana, na wanavyosema wana invest kweli kweli, ikiwa ni shughuli ama harusi kama ya star, you see, you can tell kwamba mji wote unasimama, you see, watu wanakaa wanaangalia na shughuli zinakuwa zimepangwa na kupangika kweli kweli, na wanakuwa na series. Sisi waga tuna kitchen party ama big party kwa wanaume, inakuja send off, afu inakuja harusi, si ndio? Na wao wana mtiririko kama huo, sawa, na zote wanakwenda yani ile sio kinyonge. Kwa hiyo wao wana hizo kama traditional party hapa zimefanyika kidini, lakini wao wanazo zile za traditional ambazo wanakuwa wanavaa kacha, wanavaa magbada yale manene, you see, na inakopo ya kibabe sana. Lakini pia kuna white wedding, ambayo white wedding ndio ile unavaa suti na anavaa binti anavaa shela. Wedding reception, watu wamekula majumba ukumbini, wamependeza, magauni fulani hivi ya kibabe, inakuwa ni kama tuzo fulani hivi za MTV, you see, na so na hapo hutaki kuja kinyonge.
Noma sana.
Kwa hiyo wenzetu wana invest sana, na sisi pia kibongobongo ukiangalia, of course, tuko vizuri, tuko vizuri.
Unakuja vizuri.
Ukienda kwenye send off, ukienda kwenye harusi, tuko vizuri sana.
Mambo mazuri.
Yes.
Moja ya watu ambao ulishie kuzungumza, nakumbuka nilikuwepo na mimi nilikuwa nilizungumza kitu, ulishie kuzungumza na wish siku moja Diamond na Zuchu wafunge ndoa na wewe MC wao, na take a picture, nakumbuka siku ile mpaka ile moment, lakini kumekuwa na kupitia couple yao namna unavyoiona wewe very soon, na ilikuwa inataja pia tarehe mwezi huu ingetokea jambo pia kama MC una hizo taarifa pia, ama kwa kweli pia unaiona ukikamilisha.
Sijapokea taarifa yoyote kufanya shughuli yao yoyote, lakini kuzungumzia hizo ups and down, na wakati mwingine pia ndo zikawa zinawajenga kwenda kuwa na uhusiano mzuri kwenye maisha ya ndoa, kwa sababu tayari wanakuwa washafahamiana, unajua weakness ya mwenzako unaichukulia, na unajua wewe unajua weakness ya mwingine wanaichukulia, kwa kuna ile kuchukuliana Sawa, kwa hiyo hizi ups and down mimi nafikiri ni nzuri zaidi, sawa, kwenye kuwafanya wawe strong zaidi wanavyoingia kwenye maisha ya ndoa. Na ikitokea kama ninavyosemaga siku zote, nitashukuru. Diamondplatnumz ni msanii mkubwa Afrika, umeona, na dunia. Zuchu pia she is doing very good kwenye career yake. Kwa hiyo nikisimama pale GaraB nikifanya jambo lao, mimi nitashukuru. Kwa hiyo simu zikiita, mimi nitakuwepo, nasubiri tu advance zije, isi kama ninavyokwenda kufanya ya Hamisa, kama nilivyofanya ya Barnaba, kama nilivyofanya sijui ya harmonize engagement, kama nilivyofanya ya Jux inakuja, of course nitakwenda kufanya pia. You see, so simu ziendelee kuita, GaraB is right here.
Hivi unajua kila kazi ina changamoto zake. So nikakuuliza hili swali lakini kwa mfano mtu kama Hamisa. Hamisa ni mtu ambaye labda amewahi kudate na watu washikaji ambao labda ni wa Tanzania, wengine pia ni jamaa zako kabisa yani, si ndio? Unapokuambia labda uende kwenye kuwa MC katika shughuli yake, kwako wewe kama mtu ambaye alikuwa mtu wa mshikaji wangu huyo, kwako wewe unachukulia vipi vitu kama hivi?
Kila mtu ana mapito, sawa. Mimi nilipo hapa leo hii nimeoa, sawa, niko na mke wangu na watoto wangu, lakini nilikuwa na mapito, sio, unanielewa? The same applied na wewe pia. Kwa hiyo na mapito pia yapo kwenye kutujenga, sawa. Haijalishi njia ambayo umeipitia ikawa ilikuwa na milima na mabonde gani, lakini mwisho wa siku Mungu kuna sehemu anakuwa amekuandalia sehemu uwepo. Kwa hiyo tusijaji kwamba nani alikuwa na nani, ni mapito, sawa, ni mapito, na wote tuko duniani humu. You see, alitakiwa yeye na nani? Of course alitakiwa yeye na huyo ili atoke hapo aende kuwa na mwingine, si ndio? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kitu cha ajabu zaidi ni kwamba kama amepita kweli, unatakiwa umepita, ume move on na unaendelea mbele, na yule ambaye ulikuwa naye basi anatakiwa respect hiyo kwamba bwana, yalikuwepo, yameshindikana, maisha yanatakiwa yaendelee, kila mtu anakula hamsini zake, mkibaki na kuheshimiana. Waga na mchallenge Barnaba ambaye tutakuwa naye kwenye Gala Valentine, naambia unatoboa vipi? You see, kama na nyumba yake hii inaitwa okay, amefanya challenge na mzazi mwenzake, you see, lakini alishakuwa na uhusiano na Shilole, lakini ni marafiki wa karibu sana, you see. Yes, anasema bro, mimi nikimove nime move on. Umeona? Kwa hiyo unabaki, yani mahusiano kuachana isifanye kwamba mnakuwa maadui. You see? Yes, kwa hiyo lazima yeye anaweza kama ameachana, lakini bado mnaendelea kushirikiana. Na hiyo ni saini nzuri. Lakini sio kwamba lazima kila unayeachana naye lazima endelee kuwa rafiki yako. Still kuna watu wengine hawawezi kuvumilia hiyo. Kwa hiyo kama kila mtu anakula hamsini zake, kila mtu ale hamsini zake, lakini heshima endelee kuwepo. Msivunjiane heshima, msidhihakiane. You see, kama mnakuta wewe na mzazi mwenzako wana watoto, wanataka kuendelea kulea watoto na vitu vile kama hivyo, lakini mkiendelea kuchukuliana na kuheshimiana.
Kwa mfano nimekuuliza hili swali, ukiacha tu kwamba Hamisa pia hata Aziz Ki pia, kwa mfano nilikuwa nasoma juzi kwenye comment baada ya Hamisa na Azizi kutangaza hicho kitu, kuna mdada ambaye alikuwa anataja alizaa na Aziz Ki hapa Tanzania pia, na yeye ni mwigizaji, sitamtaja jina, na watu wakaanza kumpa pole na nini, Mtanzania mwenzako amekufanyia hichi kitu, feel na nini. Kama MC ambaye unaenda kufungisha pia ndoa ama kusenesha ceremony, haupati hizo guts za kusema da jamani, lakini hichi kitu mbona kama watu wana take attention katika negative way wengine, japokuwa sio wote lakini baadhi.
Mpaka wanafunga ndoa pale, wao kuna vitu vinaulizwa kama vizuizi na nini. Yes, maana alitakiwa aje kutoa kizuizi. You see, yeah, kama amekaa kimya na maisha huku ameendelea, na of course kwa sababu bahati mbaya au nzuri, hii harusi sio ya kimya, sio kimya ukimya, ni harusi ambayo iko public, kila mtu anajua na kila mtu anaisubiri kuona itakuwaje. Kwa hiyo ni maneno nakuwa nazungumza, mimi sina uhakika nayo na siko pale kwa ajili ya kujaji kwamba sasa Hamisa unakwenda kufunga ndoa na Aziz Ki, mbona huyu alishazaa naye. Who am I to judge that? You see, yes, mimi nishapokea hela yangu nifanye kazi yangu jamani. Mniache.
Basi kuhukumu.
Mimi nifanye kazi yangu jamani. Mimi ni mshereheshaji pale ukumbini. Yes, mimi natengeneza moment ya wale wawili pale ukumbini. Bas, baada ya pale maisha yao mimi nawaambia tu jamani, all the best. I wish you guys all the best. Mungu awabariki. Na asanteni kwa kunipa hichi kibarua.
Yeah, sure. La mwisho kuelekea Mlimani City sasa, unaambia nini watu wako?
Yeah.
Kama kuna mtu ambaye alikuwa anachelewa pia umezungumza kwamba tiketi pia zinakimbia sana. Tuzungumze nao.
Bwana, cha kuzingatia ni kwamba kuna tiketi ambayo itauzwa getini na tiketi zinapatikana nilipe hapo.
Kama unashindwa kwenye nilipe hapo, basi kuna namba tunaweza kwenye matangazo pale, piga, utapewa lipa namba, utaweka na utaandaliwa kadi yako. Kila mtu ana siti yake ameandaliwa. Hatupendi watu waingie pale waanze kukanyagana na nini, sawa, kwa sababu ni kitu proper tumekiandaa. Kwa hiyo wale mashabiki wa MC GaraB na mashabiki wa wale wasanii ambao nimeweka pale wahakikishe kwamba wanafanya booking zao sasa hivi, wanachukua tiketi zao mapema sasa hivi waweze kuwepo ukumbini pale mapema. Lakini pia kuna wale wateja ambao nimefanya shughuli zao tokea miaka hiyo, mimi ningependa sana kuwaona zile couples zile. Of course nina moment nzuri sana na nyinyi, ningependa sana kuwaona zile couples zile. Tena waambie kabisa, ndio kubidi uipost zile couples, maharusi wa GaraB, naomba sana yani ningependa kuona mwepo kwa wingi, sawa?
Yeah, Jumamosi nani tarehe 14 pale Mlimani City pale.
Tarehe 14, yes, kesho kutwa naomba niwaone kwa wingi sana. Kwa hiyo mwambie shemeji, mwambie kama ulikuwa ni bi harusi mwambie yule bwana harusi, kama ulikuwa ni bwana harusi mwambie yule bi harusi. Lakini hata kama mambo yametokea ndivyo sivyo, ningependa kukuona, njoo afu niambie ilikuwaje, mbuli jamaa mbona hayupo? Yes, na kwa hiyo wewe jua kwa sababu Nice atakuja, naweza tukakaa tukasema bwana hivi ilikuwaje, tukae kama familia.
Mkai connect. Yeah, kweli.
Yes, hili jambo sinaweza likasolvika. So ni kitu kizuri ambacho nimekiandaa na ningefurahi sana kuona pale. By the way, pia kuna surprise nyingi zipo pale, kuna zawadi nyingi. Yes, kuna kwa wadhamini wangu ambao wapo wamenisupport, kuna zawadi paka ya kiwanja kwa game ambazo zitachezwa pale, kuna cup itaondoka na kiwanja.
Oh, okay. Kuna vitu vikali eh?
Yes, kuna cup ambayo itaondoka na tiles za nyumba nzima. Yes, zimeandaliwa pale za ukiacha hizo burudani zote ambazo zipo, na kuna zawadi kem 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 zikiwepo fedha taslimu kutokana na benki ambayo imeni sponsor pia TCB wako pale, wanamfungulia account, joint account, na mzigo unakopo pale, moja kwa moja safari inaondoka.
Okay.
You see, so come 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 come, njoni pale, got a Valentine, got a what?
Itakuwa noma sana.
See you there.
Speaking of Asma, juzi kati hapa ilionekana ni kama mtu ambaye labda kuna tofauti, kuna kitu fulani ulitoa maoni kuhusiana na yeye na couple yake. Umeona like watu wakawa nahisi kama kuna tofauti between ya kwako wewe na yeye. Nini ambacho kwa kinaendelea kati between ya wewe na Asma?
Hapana, mimi hakuna chochote ambacho kinaendelea zaidi tu mimi nilimapproach kwa ajili ya kumpa kazi, you see, na akaikubali kazi na akasema kuonesha kwamba ameingia kwenye kazi lazima kidogo afanye kazi ili watu waone kweli kuna kazi, you see. So alifanya kazi na of course akatengeneza ile attention. Mimi waga vitu vangu vimenyoka na nikamwambia bwana, hebu mwambie watu kwamba una kazi ambayo inakuja kuifanya, achana na hizo drama. So ilikuwa tu ni katika kazi, ni sehemu ya kazi yake kuchangamsha kijiwe chake, lakini hakuna ambacho kinaendelea, hakuna tofauti yoyote. Ni binti ambaye ana heshima, akitokea hata shikamoo kaka GaraB, yani kwanza shikamoo ni nyingi sana. Yeah, so ana heshima sana na ana kipaji cha hali ya juu, ndio maana pia nimemchagua kuwepo kwenye sehemu ya utumbuizaji siku hiyo.
Watu wakaanza kusema inawezekana GaraB very soon anaweza akahusika labda kwenye ndoa ya Koi na Asma, ndio maana labda zimeanza hizi fukufuku za chini.
Sasa hiyo kiukweli hapana, kwa sababu hata status ya mahusiano yao sina uhakika. You see, kwa hiyo hajaniambia, Asma hajaniambia, mimi naona tu mtandaoni na sijamuuliza kujua kiundani zaidi. Nimemuita tufanye kazi, au mwingine akitokea inshallah.
Okay. Speaking kwenye hii miaka zaidi ya 10 na zaidi huko, umefanya vitu vingi sana, watu wanajivunia mengi sana kutoka kwako. Pengine ni ipi ni best moment ambayo ushawahi kuifanya katika career yako hii, unasema wow, ile siku was pub?
Kufanya kazi, kuhost mbele ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan was one of the best. Kufanya kazi mbele ya Rais wa Zanzibar, yes, Dr. Ali Hassan Mwinyi, you see, Dr. Hussein Mwinyi, actually that pia was the best moment. Na somo la moja, somo la mbili. Kwa hiyo always ukiwa na namba moja unaona kabisa kwamba kama kuna mwananchi namba moja, unataka moment gani tena? Nothing can get better than that, bro. Yeah.
Kufanya na presidential kama hivyo, hadhi kubwa kabisa kwenye nchi, kwenye taifa na nini, kama MC naamini na kuchangia vitu vingi sana vikubwa hasa. Pengine huwa inakuwaje hasa approaching, namna ya kwenda kufanya, schedule inavyokuwa pia, huwa inakuwaje atmosphere?
Bahati nzuri kazi zetu wanaziona. Tunapokwenda kwenye mashughuli ya watu tu wa kawaida, tunafanya tu kwa weledi na Kuonyesha jinsi kazi ambavyo inatakiwa ifanyike. Kama ni sherehe, watu wafurahi, wachangamke, waenjoy ile moment. Kwa hiyo unajua unavyokuwa mbele za watu huwezi kujua nani anakuona. You see, ukiacha mbali na kujiposti kwenye mitandao, lakini bado kuna kazi zetu zile, kuna watu wengi wanakuwepo. Kwa hiyo inavyotokea kwamba kuna kazi inahitajika kule kwenye kwa viongozi wetu kule, maanake ndio recommendations zinatoka kwa hao hao, bwana, kuna jamaa yuko vizuri, hebu mchekini. You see, ndo hapo simu zinaita, tunafunga biashara.
Okay.
Yeah.
Ni moment gani ambayo ushawahi kushare na Madam President au Rais pia Mwinyi na wengine pia ambao ushakutana nao kwambia bana, you are the best kwenye hichi?
Well, labda kushake hands, unajua kushake hands na mheshimiwa namba moja, pia sometimes kama usinawe mkono hivi.
Sio kwa kila mtu.
Ona kama ile mkono ukishashikwa hivi ni kama da mkono wasuguse mtu mwingine.
Baraka hizi.
Kwa hiyo unaweza ukaoga hivi afu mkono unakaa hivi. You see, kwa sababu unahisi kabisa kwamba wow. You see, so hizo ndo waga ndo moment ambazo zinakuwaga like you're doing an amazing job, kufanya kazi nzuri. Na kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar nimeshakutana naye zaidi ya mara mbili, na of course always ananiambia bwana, unafanya kazi nzuri, hongera sana, keep it up. So ile ukisikia kauli kutoka kwa mheshimiwa vile inakupa hope na unaona kabisa kwamba unachokifanya haupotezi muda, uko kweli unafanya kitu. Yeah.
Kwenye hii miaka yako ambayo umehudumu wa Tanzania katika kuwaburudisha, naamini hii ni burudani, sio kazi, yani ni more than ni kitu ni moment gani ambayo pia ulishia kukutana nayo akasema ile kudisappoint sana, I mean wakati unaanza labda ama pia baada ya kujipata pia unakuta ile imekuwa noma kweli ya sawa.
Yeah. Unajua kuna kazi, kila kazi inakuwa na changamoto zake na inakuwa ina negative na positive. Sasa mimi nimejiwekea kwamba any negativity ambayo inatokea au challenge yote ambayo inakuwa inatokea inatakiwa inijenge mimi. Kwa hiyo natakiwa nishukuru hata kwa challenge ambayo imetokea, kwa sababu kesho kutwa inaweza katokea kubwa zaidi. Kwa hiyo kama hii sikuichukulia na kuchukua kama funzo, hicho huko mbele kikubwa kinaweza katokea afu kikanikosti zaidi. You see, so chochote ambacho kinakuwa kinatokea mimi sikichukulii kama ndio ile negative, mimi nachukulia kama sehemu ya funzo. Kwa hiyo kuna mengi tu ambayo sioni kama kuna haja ya kumention, lakini so long as ilikuwa ni negative kwa upande mmoja, lakini pia ilikuwa positive kwa sababu ilinijenga kuwa GaraB huyu ambaye nipo leo.
Yeah, okay.